Tunafundisha vijana, unapokuwa na mchumba ama unapokuwa na wakwe au unapokuwa na mume, jitahidi sana kuwa na nidhamu, hata unapopita barabarani. Maanake mwanaume akiwa na mwanamke barabarani huwa anajifutuka kama ile kimdudu kinaitwa nyegere. Kwa hiyo unakuta hataki kupisha, Anatembea tu pale. Sasa unaweza ukafanya namna hiyo ili umuoneshe mchumba wako kwamba wewe unazuiaga magari kwa makalio, lakini wakati huo unataka kufanya hivyo, unakuta anayeendesha hilo gari na yeye ana kiburi zaidi ya yako, atakupa kwenye mtaro tip. Alafu Mungu naye, Mungu anasema mtoto wa mjini, Mungu si Asmani. Anapokupa hivi anakuingiza kwenye culvert, alafu vijana wa matoyo wanakuja wanakutoa, umechubuka chubuka huko, unatoka tu pale hujaumia sana mbele ya mchumba wako, eh? Kiburi hakijaisha. Sasa relaxing, usilete ugomvi mahali. Moto ukiwa mkali una relax, alafu unamshika mchumba wako. Hebu kuja mami. Jamaa amekumwagia maji machafu, unamshika nani hivi, ndio uko na kamchumba, eh? Unamshika hivi, alafu unaondoka naye. Umetokanwa kweli, unaondoka naye. Sasa ukiondoka, usikubali akili ikwambie mke wako atakuonaje. Unamwambia, unajua Biblia inasema wenye hekima huona mabaya wakajificha. Ningeruka pale kwa sababu zamani nilishampiga mtu nikamtoa meno. Ningeruka pale pap kanga, ningemtoa meno. Alafu bahati mbaya labda kama siku zake za kufa zilikuwa zimebaki dakika 15, nikampa kifuti tu akafia pale. Mimi ningekimbia, lakini kama ningekimbia mimi wangekushika wewe, ili wajue kwamba wakisha kushika mimi nitapatikana, ungefungwa. Kwa ni kama, lakini ningekuwa mwenyewe pale ningempiga mateke ya chembe. So unakuwa na kahekima. Unakuwa na kahekima. Maana sisi tunafikiri ukisiporusha ngumi mbili atakuona mjinga, atakuwa anaolewa na goigoi. Unatoka pale kwa hekima, lakini usifike nyumbani, unamfundishia njiani. Kwamba ninampiga, mimi napiga mateke chembe ya moyo mengi sana. Yaani kuna wakati unaona wanawake wengi wanaongea kama waliofungiwa plug ama wamemeza plug. Lakini mimi nikawa nimefungiwa mota, nikinyanyua mguu hivi narusha mateke. Sasa nimeamua kuacha, na pale nyumbani sina nafasi kwa sababu kama wewe sio mtu wa kukupiga, kwa hiyo siwezi kukupiga, ndio maana huwezi kuona na kupiga mateke, lakini nimeamua kuacha, nimeamua kuacha. So unaonekana una hekima, na wanawake huwa wanaweza kudanganywa. Kwa hiyo mke wako anajua kabisa, na akitoka sikia nitakuletea Van Damme, mume wangu ni Van Damme, kwa sababu ulishamwambia kwamba unajua kurusha mateke. Lakini sasa ili umuonyeshe unaweza kurusha mateke, unakaa pale nini nini, nakwambia nini, unapewa mtama, fup, unaangukia kwenye miguu ya mkeo flat. Sasa hiyo ndio unatengeneza aibu. Fiu, na uanguki hivi, unaangukia hapa. Sasa akili inakwambia haraka, umeangushwa mbele ya mkeo, mkeo atakuzaa. Sasa unaamka, unazipanga, unapewa ndoo tip, ni mbele ya mkeo, unaanza ku ni mbele ya mkeo, mbele ya mkeo, mkeo ndo anakushika, alafu mkeo anaanza kuamini nini, utaona, tulia baby, nini. Sasa wewe umeshapigwa ndoo, akili imejichanganya, unataka kulipiza kisasi, unasogea hivi pale kitu, alafu aliyekupiga anaondoka, unarudi nyumbani. Sasa kila ukikaa nyumbani, ukileta za kuleta, mama anakwambia najua dawa yako. Najua. Wewe ntese, unatoa masharti, nataka saa 12:30 uwe umesharudi nyumbani. Mama anakwambia jamani, naenda kwanza Lioness, nikitoka naenda saluni kutengeneza nywele, nataka saa 12. Nakwambia mimi unanifanya hivi sawa, lakini nenda kamwambia Amiri, nenda kamwambia Amiri. Hiyo maneno tu hivi, utanyamaza, utakuwa mpiritoni, utakuwa huna kifua, huna maneno tena, maana unajua wapi atakayo nakupa michongo. Sasa hekima ya kutulia, bado mkeo anakuona unajua kurusha ngumi, lakini kumbe huwezi. Sasa tulia, hii mambo ya kujipeleka kiherehere hivi, relax chini.